Nchi yetu inakosaje dola? Kwenye utajiri wote huu, hizi dola zote zimekwenda wapi? Sasa kwa sababu tuna mgogoro mkubwa sasa hivi juu ya mkataba wa bandari, naomba niwaambieni hizi hela zilikoenda na kwa sababu gani. Hela iliyopata serikali ni shilingi bilioni 210 kwa mwaka. Bilioni 210, wao wamechukua trilioni 8 bilioni 910. Mnanifahamu? Sasa hii biashara ikoje? Ikoje? Alipoingia madarakani Mkapa alianza biashara ya kugawa dhahabu yetu kwa wageni, na aliigawa kwanza kwa kuingia kwenye mikataba nao. Mikataba, si tuna mgogoro wa mkataba sasa. Mikataba, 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 nimesema mara tatu. Mkapa akaingia mikataba na makampuni haya. GGM ilikuwa, GGM ni mnaita nyie hapa GGM. Mwenye mali ni Anglo Gold Ashanti. Anglo Gold Ashanti inamilikiwa na Waingereza na Wamarekani na Afrika ya Kusini na serikali ya Ghana, by the way. Ndio maana kuna Ashanti. Hiyo Ashanti ni Ashanti ya Ghana. Kwa hiyo wakaingia mikataba. Geita wape Anglo Gold Ashanti, Bulyanhulu wape wa Canada wale mwanzoni walikuwa Sutton Resources, leo ni Barrick. Tarime wape wa Australia wanaitwa Afrika Mashariki Gold Mines. Lusu Nzega wape wa Australia wanaitwa Resolute. Tulawaka wape kina nani? Kagawa maeneo yenye dhahabu kila mahali nchi nzima. Mkapa kwa mikataba aliyoingia na makampuni. Hii mikataba inasema hivi: wakichimba dhahabu ni mali yao, wakiuza hiyo dhahabu nje, hiyo hela ni ya kwao. Wakipata fedha za kigeni wanazibakisha nje. Hapa wanatakiwa waweke hela inayowawezesha kuendesha uchimbaji, kulipa mishahara, kulipa umeme wa TANESCO kama wanatumia, kulipa kujenga vyoo. Mnanifahamu? Kwenye kodi hii dola milioni 85 kwa mwaka ni kodi. Kodi zote wanazolipa zote ukijumlisha pamoja na za halmashauri milioni 85 na laki sita, haifiki 1% ya mapato yao. Kwa mikataba ya madini ya Kikwete, ya Mkapa, sio Kikwete, Mkapa, ndio hii ambayo imetuleta hapa. Tuna dhahabu inayotoa hapa peke yake dola bilioni 1 kwa mwaka, na kwa nchi nzima dola bilioni 3.6. Hatuna dola ya kununulia mafuta, kwa sababu hii dola inayopatikana kwenye madini yetu sio ya kwetu. Tulipigwa. Kwa hiyo unapoenda kununua mafuta ukikuta yamepanda juu, kwa hiyo sababu tunayoiambiwa na serikali, hamna dola, hamna dola, kwa sababu dola zote zinazopatikana nchi hii Sio zetu, ni za wageni. Mnanielewa?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.